Peoples! Bado washikaji, bado washikaji, bado washikaji. Wote kunja ngumi. Naomba tukunje ngumi. Kula nyuma washikaji, nawaona, tukunje ngumi. Wote kunja ngumi. People! People! Haki! Haki! Hii ndio presha iliyowakumba baada ya kusikia Ukawa tunarudi kwenye nini? Kwenye uchaguzi. Viongozi wangu, niwashukuru sana kwa kuzungumza na watu wa Kinondoni. Na ninawashukuru kwa sababu leo mmeamua kuja kuzungumza na sisi watu wa Kinondoni. Ninawashukuru sana. Lakini pengine mimi leo nisiwe na muda mrefu na wala mambo mengi ya kuzungumza kwa sababu ya muda. Sitaki ugomvi na mtu kwa sababu ninaamini hayuko mwana Kinondoni asiyejua umuhimu wa kwenda kupiga kura tarehe 17 na kumchagua Salum Mwalimu. Sizitafuti kura za Chadema peke yake, sizitafuti kura za watu wasiwe peke yao, sizitafuti kura za watu wa NCCR, NLD, sizitafuti kura za watu wa Chama cha Mapinduzi peke yao. Ninatafuta kura za watu wa Kinondoni kwa sababu nasimama mbele yenu kuomba utumishi wa Kinondoni. Niko mbele yenu ninaomba utumishi wa miaka 3. Nikilijua Kinondoni kuna nafasi ya ajira imetokeza, ninaelewa na nyinyi mnaelewa. Jambo langu la kwanza ninawaambia, ninakwenda kufunga mkataba wa miaka 3. Mkataba huo utavunjika ama Mungu aamue kuniondoa duniani au Mungu anilaze kitandani, jambo ambalo ninajua Mungu ataniepusha nalo. Ninakuja kuomba utumishi mbele yenu. Mtu wa Chama cha Mapinduzi, ninakuomba kwa unyenyekevu mkubwa kura yako. Hatuendi kuchagua kiongozi wa chama, tunakwenda kuchagua mwakilishi makini bungeni. Wenzangu wa Ukawa, ninawaombeni kura kwa sababu ninajua tunakwenda kuchagua mtu atakayekwenda kutuzungumzia, tunakwenda kuchagua mtu atakayekuwa na uthubutu na ujasiri wa kusema Kinondoni tunahitaji barabara na si vinginevyo. Tunakwenda kuchagua mtu ambaye atakwenda bungeni atadai demokrasia, sio kwa faida ya upinzani peke yake, hata kwa faida ya Chama cha Mapinduzi wenyewe. Ninaomba utumishi wa kwenda kusimamia haki. Ninaomba utumishi wenu wa kwenda kusimamia maslahi yenu. Ninakuwa naomba kwenda kuomba kuwa utumishi wa kwenda kusimamia vilio vyenu. Ninajua tuna changamoto za afya. Ukiangalia Kinondoni leo ni Tandale, Mwananyamala na Kigogo pekee ndio wenye zahanati pekee kati ya kata 10. Ninajua kanuni na taratibu za afya na sheria tulizonazo zinasema kila kata iwe na zahanati. Ninajua uwezo wa kwenda kuziomba ninao. Katika hili sio maadui zetu wale, wanaelewa Salum Mwalimu ni nani. Nilitumia kalamu yangu miaka 9 nikilitetea jeshi la polisi. Waseme sijafanya kazi hiyo. Waseme. Nilipokuwa Channel 10, nadhani mnakumbuka kulikuwa kuna kipindi kinaitwa Polisi na Jamii. Uongo? Nilikuwa nazungumza maslahi ya machinga. Nilikuwa nazungumza maslahi ya walimu. Nilikuwa natetea maslahi ya nani? Polisi. Nategemea mtalipa fadhila, mtaniongezea gia niende nikawatetee bungeni. Wa Kinondoni hayuko polisi atakayelia shida. Ninawaambia, ninakwenda kuwa mbunge wenu kama ninavyokwenda kuwa mbunge wa kila mmoja ndani ya Kinondoni. Ninajua Kinondoni tuna changamoto ya elimu. Ninatambua kata ya Kinondoni haina shule. Ninajua kila kata angalau inatakiwa kuwa na sekondari. Ninajua na mipango Kinondoni iko Wananchi wako tayari, wanachotafuta ni kiunganishi, na kiunganishi mahali popote katika jimbo ni mbunge. Niko tayari kuwa kiunganishi, tujenge sekondari ya kata Kinondoni, tuhakikishe kila kata katika jimbo la Kinondoni lina shule, kupunguza msongamano wa wanafunzi katika shule zetu. Mnajua, ninajua na wanajua uwezo huo ninao. Tuungane pamoja tupate mbunge Salum Mwalimu.
Salum Mwalimu, wanyoshe mkono. Hebu angalia jirani yako, angalia jirani yako. Salum. Peoples. Nakutakia kila la heri. Na ngojea ukata kuapishwa Dodoma, nitakwenda kushiriki kuapishwa kwako.